Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Moja kati ya kitu kikubwa ambapo mashabiki wa klabu ya Young Africans wanataka kuona timu yao ikifanya ni kuweza kuhakikisha wanaweza kujipatia ushindi katika michezo yao iliyoweza kusalia kunako Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo timu hiyo kwa siku ya jana iliweza kuelekea pale maeneo ya Mbeya kucheza mchezo wao dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kwa siku ya kesho ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 13 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Na karibu niweze kukaribisha kwa moyo mkunjufu wewe mdau wa spoti leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri kabisa tumeweza kupatana hapa hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Kubwa kwa leo kunako dawati la Spoti Leo ni taarifa ambayo inahusiana na nyota mpya kunako klabu ya Young Africans. Hapa anamzungumzia yule kijana machachari Fiston Abdulrazaki, ambapo kwa upande wake ameweza kutoa tamko zito kuhusiana na nyota mwenzake, ambapo ameweza kufunguka na kusema kwamba "Nipeni Saido muone, nipeni Saido muone." Tamko la Fiston Abdulrazaki, nyota huyo kutokea pale maeneo ya Burundi. Pia niweze kukumbusha tu kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa yale maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo stili fulani hivi tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Sasa taarifa kamili zinaeleza ya kwamba kikosi cha nyota 24 wa Yanga kwa siku ya jana wameweza kutua pale maeneo ya Mbeya, huko striker mpya Fiston Abdulrazaki akisisitiza endapo kocha Mrundi Cedric Kaze atakuwa akimpa nafasi ya kucheza sambamba na Saido Ntibazonkiza atafanya makubwa zaidi klabuni hapo. Tuanze na Fiston Abdulrazaki, striker huyo kabisa aliyesajiliwa hivi karibuni kupitia dirisha dogo wiki kadhaa tangu raia mwenzake kutokea hapo hapo maeneo ya Burundi. Hapo anamzungumzia Saido Ntibazonkiza atue klabuni hapo, na bado nyota hawa wawili hawajacheza pamoja katika kikosi cha kwanza cha Cedric Kaze. Alisema kwa namna walivyoweza kuzoeana na kufahamiana kiuchezaji na mwenzake, kama wataweza kupewa nafasi ya kucheza pamoja, basi Yanga wajiandae tu kuweza kuhesabu mabao. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini katika mahojiano maalumu, Fiston Abdulrazaki aliweza kusema kwamba atakapopata nafasi ya kucheza na nyota mwenzake, wanajangwani watapata burudani, kwani wanajuana sana na wamekuwa wakishirikiana ndani ya timu ya taifa ya Burundi. Nikimnukuu alisema kwamba ikitokea bahati mimi kuanza na Saido tutafanya vizuri sana. Kwanza sio mchoyo, ana uwezo wa kuokota mpira na kutoa pasi, hasa kuijua mikimbio yangu, ndio maana naamini nitafunga sana mabao, alisema Fiston Abdulrazaki, na kuweza kuongeza kama Cedric Kaze atampa nafasi ya kuanza na Saido atatisha kwa vile mshambuliaji mwenzake ni mtu wa kutoa pasi nzuri, vile vile ana uwezo mkubwa wa kufunga na anajua nini anakifanya awapo eneo lake. Nikimnukuu alisema kwamba nategemea kila gemu nafasi mbili lazima nizipate kutoka kwake, nyingine nasubiri kutoka kwa wengine, hilo nina uhakika nalo na wanayanga watafurahi, alisema. Anachosema anamaanisha kutokana na namna ambavyo anacheza na anajua namna ambavyo Saido anavyocheza. Nikiendelea kumnukuu alisema kwamba nikiwa na yeye tutacheza vizuri sana kwa sababu tunajuana uwezo wa kutoa pasi na kufunga. Saido ni mtoa pasi mzuri na mjua vizuri, tofauti na wengine waliopo kikosini ambao bado sijazoeana nao.
Alisisitiza na kuwataka wanayanga kumwamini kuwa amekuja kufanya kazi kwa ufanisi akishirikiana na nyota wenzake, kwa vile anajua deni kubwa alilo nalo kwao, ambapo kwa siku ya jana kikosi hicho cha Yanga akiliweza kutua pale maeneo ya Mbeya akikiwa na jeshi la nyota 24 walioenda pale maeneo ya Mbeya kucheza mchezo wao wa 19 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Nikukumbushe tu Saido Ntibazonkiza toka sajiliwa na klabu ya Young Africans ameweza kucheza michezo mitatu ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo mchezo wake alizoweza kucheza ni mchezo kati ya IFFC Dodoma Jiji, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale maeneo ya Arusha, na mchezo wa tatu ni ule ulipigwa dhidi ya Tanzania Prisons, huku Feston Abdulrazaki akiwa ni ingizo jipya kabisa kunako kikosi cha Young Africans akisajiliwa kunako dirisha dogo la usajili, ambapo nyota huyo aliweza kushushwa ndani ya kikosi hicho ili kuhakikisha wanapambana katika harakati za kuweza kucheka na nyavu ili kuweza kusaidia timu hiyo kuweza kutoa taji la ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu mpya kabisa, msimu wa 2020 2021, ambapo Yanga waliweza kutoa ahadi nyingi ikiwemo kutoa taji la ligi kuu ya Tanzania bara, taji ambalo linashikiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba wameweza kuchukua taji hilo mara tatu mfululizo, ambapo timu hiyo kwa sasa iko pale maeneo ya Kongo ambapo wameenda kucheza mchezo wao, ambapo watacheza mchezo kwa siku ya leo dhidi ya AC Vita, ambapo ni mchezo mgumu kwa Simba, ambapo wakisaka pointi tatu muhimu dhidi ya timu hiyo kutokea pale maeneo ya Kongo, timu ya AC Vita, ambapo kiungo Papy Kabamba Tshishimbi, nyota huyo ambaye alikuwa kunako kikosi cha Young Africans na Yanga waliweza kutemana naye, na kwa sasa hivi nyota huyo yuko pale maeneo ya Kongo akipiga katika klabu ya AC Vita, ambapo kwa siku ya leo watakuwa wanashuka pale uwanjani kumenyana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo timu hiyo kwa sasa hivi inashika nafasi ya pili kunako jedwali la ligi kuu ya Tanzania bara, huku klabu ya Young Africans wakiweza kuongoza ligi wakiwa wamecheza michezo 18 kibindoni, wameweza kujikusanyia jumla ya pointi 44, na kwa siku ya kesho watakuwa wanashuka katika uwanja wa Sokoine kucheza mchezo wao wa 19 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia maoni yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na maoni yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambie.